Leo tunakamilisha ziara yetu kwa siku ya kwanza kutembelea mashamba haya ya michikichi kwenye kisiwa hiki hapa Uganda, na tulikuja hapa kuangalia jinsi wanavyojipanga kwa ajili ya kuongeza kilimo cha mchikichi, wanapangaje ili mwekezaji huyu aliyewekeza hapa aweze kunufaisha na wananchi walioko hapa kwa kuwa na mashamba madogo madogo. Na sababu moja kubwa ya kuja hapa ni kwamba kuna hizi hadithi tunaambiwa kwamba asili ya michikichi ni Tanzania, Kigoma. Sasa kila siku nasema sina uhakika, lakini hapa wakati tunaangalia hizi mbegu hapa tumeona aina fulani inaitwa Tanzania, lakini actually imetoka Costa Rica. Kwa hiyo ina maana kwamba walipochukua michikichi mbegu hizi wakapeleka Costa Rica zamani hizo, walibakiza ile jina la Tanzania na baadaye sasa hivi zinaanza kurudi huku. Kwa hiyo moja hiyo, lakini pili, sisi pamoja na kwamba tumeambiwa tuna uwezo mkubwa sana wa kulima michikichi na kuweza kupata mafuta ya mawese, bado tunazalisha kiasi kidogo sana cha mawese Tanzania. Ukweli ni kwamba mafuta ambayo tunatumia mengi zaidi nchini ni ya alizeti kwa yale tunaozalisha, lakini mafuta tunayotumia ya mawese tunaagiza kutoka nje na tunatumia fedha nyingi sana kuagiza mafuta ya mawese kutoka nje. Kwa hiyo tumekuja kuangalia wenzetu, kwa kweli nimefurahi sana. Mtaona jinsi michikichi ilivyostawi na utaratibu wao wa kuotesha, na kwamba ukiotesha mchikichi hapa lazima uhakikishe kwamba wakulima na wenyewe wanapata fursa na uwezo na maelekezo ya namna ya kuotesha mchikichi huo. Tumekuja na mkuu wa mkoa wa Kigoma, tumekuja na naibu katibu tawala wa Kigoma, afisa kilimo wa Kigoma, pamoja na maafisa utafiti kutoka Tanzania, kwa sababu tunataka tuone kitu ambacho tunaweza tukakibeba tukakipeleka kule kwetu. Kama mwekezaji akipata sehemu ya kuwekeza, tunataka tuhakikishe kwamba wananchi na wenyewe wanaotesha michikichi wanapata fedha. Sasa katika maelekezo tuliopewa mle ndani, tuliambiwa kwamba kwenye hekta 3 mkulima anaweza kapata milioni 30 kwa mwaka. Hizo ni hela nzuri kama wakulima wetu tunaweza kuhakikisha wanapata, kwa sababu itakuwa sio kulima michikichi tu, hata kama ni hekta moja anaweka michikichi yake, anaweza kawa anafanya shughuli nyingine, maisha yanakwenda mbele. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli, tulikuja tumepokea vizuri sana. Jana mawaziri wawili walikuja kutupokea, na pamoja na naibu waziri wa kilimo, na hapa tunazunguka na mkuu wa wilaya ya hapa, na kesho jioni nakutana tena na waziri wa kilimo kubadilishana mawazo. Halafu baada ya kumaliza ziara yetu tunataka tuwaalike waje Kigoma kwa ajili ya kuona namna ya kuweza kuanza uwekezaji hapa. Lakini kitu kikubwa ambacho utakiona hapa ni swala la umuhimu wa utafiti. Sasa hivi wanatuambia mbegu nzuri zinazozalisha zaidi michikichi ni mbegu ambazo zinapatikana kutoka Benin, Afrika Magharibi, kwenye kituo cha utafiti kinachoendeshwa na serikali ya Ufaransa. Sasa sisi lazima tuimarishe sana utafiti wetu kwa sababu tunahitaji kuweza kupata mbegu nzuri, sio michikichi tu, lakini kwa mazao mengine yote.
Kama tunavyofahamu sote kwamba nchi yetu inaagiza mafuta mengi sana kutoka nje ya nchi kwa kutumia takriban bilioni 500, karibu trilioni, nusu trilioni. Kwa hiyo mkoa wa Kigoma ulipewa jukumu kama kitovu cha uzalishaji wa mafuta ya mawese kupitia kilimo cha michikichi, na ndio maana hata taasisi ya uchunguzi ya utafiti wa kilimo ilianzishwa pale Kigoma kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya zao hili. Kwa hiyo ziara hii kwetu imetufumbua macho na kuona namna bora tunapoweza kufikia malengo yetu ya kugeuza mkoa wa Kigoma kiuchumi, lakini pia kuchangia katika kuondoa nakisi ya mafuta ya kula ambayo yanaigharimu serikali yetu pesa nyingi za kigeni. Sasa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni kweli nyingi ni kwamba hakutakuwa, itawasaidia watafiti wetu kuendelea kutoka pale walipofikia. Lakini pili, tunaona fursa kubwa ya kuweza kutengeneza ajira kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa haraka zaidi kuliko tulivyotegemea, kama mashamba haya yakiweza kupanuliwa na tukawavutia wawekezaji wengi zaidi. Lakini sio tu upanuzi wa mashamba, lakini pia ardhi kule ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri, pengine kilichokuwa kimekosekana ni elimu na maarifa na taarifa kama hizi ambazo tunazipata sasa. Na nichukue fursa hii sasa kuwaalika rasmi wawekezaji ambao wamewekeza huku kwamba tunayo fursa kule nyumbani na tunayo ardhi ya kutosha, na ninaamini hata hali ya hewa ni rafiki kama ilivyo huku.
Ni matarajio yetu kwamba mazingira yetu na hali ya usalama wetu na nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuvutia wawekezaji vitakuwa ni chagizo kwa wao kuweza kuja kuungana na wananchi wetu ili wao wawekeze, wananchi wetu wajifunze, wapate maarifa, wapate teknolojia, lakini kikubwa waweze kuinua uchumi wao.